Na basi popote ulipo, natumai ubuheri wa afya tunapokutana tena kwenye kipindi hiki cha Waridi wa BBC, kipindi ambacho hukujia kila Jumatano kila wiki, bila shaka tukishabikia jinsia ya kike katika hali ya panda na shuka ya maisha yao. Haya yote ni katika hali ya kukuelimisha, kukujuza na vilevile kuelewa maisha ya watu huwa yako vipi, na katika kuimarisha wewe mtazamaji na msikilizaji wetu katika safari hii ya maisha, kwani wakati mwingine tunahitaji kusikia la mwingine ili uone kwako ni kuzuri zaidi. Lakini kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo na vilevile kumshukuru mgeni wetu wa leo ambaye ni Bi Aisha Ake. Anatokea mji wa Nairobi, lakini tunakuja naye kwa njia ya Skype. Sijui Aisha, hii leo hali yako iko vipi asubuhi hii ya leo Nairobi, kibaridi kidogo?
Karibu, asante sana kwa kunialika. Baridi Nairobi kuko sawa, nashukuru. Baridi kiasi hapa na pale, lakini
Naona kidogo sauti imepotea. Jisikie huru kabisa Aisha, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Najua safari ni ndefu sana, lakini tunatumai kwamba tutakuwa na mengi ya kueleza watazamaji wetu hii leo. Huyu ndio mgeni wetu, na ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake Aisha, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utasoma taarifa yake Bi Aisha Ake ambaye anazungumza kuhusu ndoa yake iliyoanza akiwa na umri mdogo. Alikuwa ni binti mdogo wa miaka 13 na hadi miaka 20 hivi ambapo mambo yalianza kuteleza katika ndoa ile. Aisha yuko hapa kutueleza changamoto na madhara ya kuolewa ukiwa msichana mdogo ambaye huelewi ndoa ni nini, lakini unajipata katika hali ile. Amezungumza mengi kwenye taarifa hiyo, na bila shaka soma zaidi kuhusiana na maisha yake. Naam, Aisha, karibu sana. Pengine cha kwanza ambacho watu watakuwa wakijiuliza hii leo ni kuhusiana na huyu Aisha Ake.
asante.
Pengine jitambulishe kwa mtazamaji, wewe ni nani, unafanya kazi gani?
Okay, kwa majina naitwa Aisha Ake. Nimetoka niko maeneo ya Nairobi. Mi ni makeup artist, a makeup trainer and a beauty consultant.
Kwa hivyo uko kwenye mambo ya urembo na ndio maana tunaona kweli hata wewe mwenyewe umerembeka kweli kweli. Tueleze kidogo Aisha, maisha yako ya malezi yalikuwa wapi? Labda ulizaliwa wapi? Malezi yako yalikuwa malezi ya aina gani katika mazingira ya jamii yenu?
Okay, mi nimezaliwa Moyale na kulelewa Moyale. Nimesomea shule Moyale. Yeah. So mi maisha yangu ilikuwa okay, si mbaya vile, kawaida tu venye okay, nimelelewa na mama wa kambo. Mamangu aliachana babangu nikiwa I think 2 to 3 years. Nilikuwa mdogo sana hata sikumbuki. So mi ni yule sijai kaa na mamangu nijue tabia yake anakaje. Mi like, sikuwa na ile mama na mtoto ile connection. Yeah. So changamoto kuna ile maybe unataka kuongea na mtu. Okay, mama wa kambo pia si mbaya, lakini kuna ile hauna ile freedom ya kuongea na yeye anything unataka. Yeah.
Kwa hivyo malezi yalikuwa ya kwamba umelelewa katika jamii ya mama wa kambo, lakini babako halisi alikuwa pale na hukuwa na uhuru wa kujieleza vizuri. Pengine ni mambo ambayo yanakumba binti wengi, na ninaposema binti namaanisha wasichana wengi. Hata mimi nikiwa mdogo sikuwa katika mazingira ambayo ningezungumza ama kuuliza maswali, licha ya kwamba nilikuwa nalelewa na wazazi wangu halisi wote wawili. Kwa hivyo nafikiri ni changamoto ambayo huwakabili wasichana wengi wakiwa wadogo, ya kwamba wanakosa ujasiri wa kujieleza. Maisha yalikuwaje kijumla? Na pengine unapozungumza kuhusu maisha, tunaelekea katika hali ambapo sasa ulijikuta kwamba unaozwa.
Okay, kwetu unajua tuko wengi like niko na mandugu wengi, so kuna ile Okay, unaweza ongea but kwa jamii yetu ni ile ukikaa na baba wako anakuelezea fanya hivi na hivi na hivi, so ni ile unasema tu kila kitu sawa sawa sawa, yani hauna ile tunaichukulia kama ni kumkosea mzazi heshima, no? So kenye mzazi anakwambia utafanya hata kama unataka ama hutaki.
Kwa hivyo ni hadi wakati gani ambapo kulianza mazungumzo kwamba Aisha anafaa sasa aingie kwenye ndoa, na pengine ni kitu gani ambacho kilipelekea hali hiyo kufanyika kwamba angeingia kwa ndoa akiwa bado yuko mdogo sana wa miaka 13?
Nilimaliza class 7 2006. So nakumbuka venye shule ilifungwa ilikuwa December. So yani ndoa yangu kila kitu ilifanyika haraka haraka. Nakumbuka within a month wazee walikuja wakaongea ni ile, and then family wangu na ule ex wangu walikuwa so close. Babangu na babake walikuwa childhood friends, alafu ni watu jamii yetu wanaheshimiana sana, ni kama tu family. So venye mamake alikuja akaomba, nilisikia baba alikataa, alijaribu kukataa, but ni ile kuna ile heshima kati yao. So mama akasema mi nita make sure nitamchukua, nitamfanyia kila kitu, nitamchukulia kama mtoto wangu, nitamlea, kama ni shule tutampeleka, no? Yeah. So hivyo ndo ilifanyika.
Bi Aisha, tegea tu hapo hapo, nasikia kuna simu ambayo ilikuwa inalia nyuma yako, labda pia ukaweze kuitengeneza isije ikalia tena wakati tuko hewani. Lakini huku tukisubiri Bi Aisha kufanya hivyo, pengine tuangalie watazamaji wetu wanasemaje, vile vile kukumbusha kwamba unatizama kipindi cha Waridi wa BBC, na bila shaka kama ambavyo umesikia kutoka kwa dada huyu ambaye tuko naye Aisha Ake anazungumza kuhusu maisha yake katika ndoa ya utotoni na kusema kwamba ni kitu ambacho kilifanyika ghafla na kilifanywa kwa haraka sana na akajikuta ameitwa mke akiwa na miaka 13. Inakuwa sio rahisi, lakini atakuwa akitueleza ili kuwaje katika miaka hiyo. Nikiangalia vizuri namuona Ngaita Turubanya anasema sahihi. Yusuf Mohamed, Aisha mrembo sana. Salum Mbinga nawapata vizuri kutoka Liwale, Tanzania. Frank Simbeye wa Tunduma Songwa na wapata vyema. Na ninaye Lewi Waisare anasema na kupata vizuri sana. Asia Asia, my good friend Aisha. Abdul Aziz Namala, nampenda Aisha. Aisha, kweli kuna mambo hapa. Onesmo Simchimba na wapata vyema nikiwa Tanga, Tanzania. Masiu Charles Faustin na wapata vyema kabisa nikiwa Geita. Sale Yaha na wapata vizuri sana nikiwa Mtwapa, Kenya. Shukran sana kwa wote ambao wanatutizama, na bila shaka kuna Bernard wa Samson Mwashi nikiwa Ouagadougou na kupata mwanana. Shukran sana watazamaji wetu, tuko naye Bi Aisha Ake ambaye anatueleza mengi kuhusiana na ndoa yake ya utotoni. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake na kuelekeza kwenye ukurasa wa bbcswahili.com, angalia kichwa pale ambacho kinasema niliolewa nikiwa na umri wa miaka 13 na mtu ambaye sikukuwa ninamfahamu, lakini ndio hali halisi iliyemfanyikia dada huyu, na yuko hapa kutueleza mengi kuhusiana na dunia hiyo, panapotokea kwamba mwanamke au binti ameozwa akiwa mdogo, kitu gani hufanyika katika ndoa za aina hiyo. Naam, Aisha, unasikia wengi tu wanatoa maoni yao mengi, na bila shaka wengi wakifurahia kwamba Aisha ni mrembo. Bila shaka ni kitu cha kujivunia pia. Lakini Aisha, sasa hawa wageni ambao walikuja kutembea kwenu wakati huo, unasema ulikuwa darasa la 7, miongoni mwao alikuwa ni yule ambaye alikuwa awe mume wako. Wewe ulikuwa umeshawahi zungumza naye kabla ya hapo? Ulikuwa unamfahamu ama tu ni kitu ambacho kilifanyika na wakati huo ndipo ulielezwa kwamba unaozwa kwa huyu?
Yeah, okay, hawa ni wenye like, kama nimekuambia awali ni wenye hao wanaishi Marsabit. So kila time wakikuja Moyale lazima wanaalikwa kwetu since kitambo, hata nikiwa mdogo. So but yeye sijai muona before. Mamake babake wakikuja Moyale lazima walikuwa, hata there's a time babake akikuja alikuwa analala kwetu.
So ni ile kulikuwa na strong bond kati ya wazazi wawili.
Mhm. Mhm.
So yeye ile sasa siku ya mwisho walikuja na mamake, that's the first time nilimuona, ile siku alialikwa kwetu. So ni ile tu ya kawaida tushazoea, like I think jamii yetu ukiona mtu ametoka kutoka nchi ingine unapata wanaalikwa, wanakaribishwa hivyo.
Mhm.
So hiyo ni kawaida kwetu. Yo, so walialikwa tu kama kawaida, wakakuja wakakaa wakakula nini kila kitu, then wakaenda home. Ilikuwa Friday nakumbuka hiyo siku. The next Saturday ndo hata niliona mamake alirudi tena na mama mwingine. So yeah, hivyo ndo ilianza. Mi niliona hata hiyo siku ya kwanza mimi kumwona yeye, yani
Mhm. Na sasa
sikuwa namjua.
walipokuja sasa ulielezwaje? Walikuambiaje? Ama sasa watu wa jamii yako walikueleza ni kitu gani ambacho kinafanyika na kwa nini?
Okay, kikwetu kama mtu anakuja kuposa msichana wanakuja siku tatu. Siku ya kwanza wanakuja wanaenda, siku ya pili tena after like 2 days wanakuja wanaenda.
Mhm. Mhm.
So mzazi anakwambia maybe after, unajua siku ya kwanza wakikuja waongei, wanakuja tu wanakusalimia wanaenda. So siku ya pili wakirudi siku ya tatu ndo sasa mzazi anajua kweli kuna kitu watu wanatafuta.
Mhm.
Yeah. So from there mi niliambiwa after sasa wazazi waliongea, wazee walikuja wakamaliza, mpaka siku ya harusi ilikuwa date ya harusi ilikuwa imewekwa. Sasa mamangu akaniambia,
Mhm. Alikuelezaje?
aliniambia unakumbuka wale wageni walikuja huku last juzi? Nikasema eh. So akaniambia unakumbuka ule kijana alikuja na hao wageni? Nikamwambia eh. Sasa hawa mamake aliongea na babako na wamesema wanataka wanatafutia kijana wao msichana kuoa na wameongea na babako, so ameniambia tu nijue nikae tu nikijua naolewa. So after 2 days ndo actually nilipelekwa kwa ile nyumba for one week, nyumba ingine kwa jirani tu hapo, harusi ikafanyika.
Mhm. Wakati huo wote nini ambacho kilikuwa kinafanyika pengine ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako? Najua kuna itikadi na desturi katika baadhi ya jamii kule Moyale na hata maeneo ya Marsabit kwamba wasichana wataozwa wakiwa wadogo, na naamini kwamba ulikuwa umeona hilo likifanyika, lakini kwako wewe ulikuwa tayari kwa hilo na pengine uliuliza maswali ama kukataa?
Kusema kweli sikuuliza maswali ama kwetu venye nimekuambia ni ile mzazi akikwambia fanya hivi unafanya.
Mhm.
So kwangu nakumbuka after mama aliniambia hivyo, baada ya siku 2 nikapelekwa. Alafu nakumbuka marafiki zangu walikuwa wanakuja kunitembelea. So nakumbuka huyu mama mwenye niliwekwa kwake akaniambia, niliambiwa nikufungie usikuwe unatoka na ni kawaida ukipelekwa mahali kama hiyo unapata wasichana wanakuja for whole week, mnacheza, mna dance nini. So kwangu yangu ilikuwa tofauti.
Mhm.
Sikuwa naruhusiwa, hakuna mtu like, hata marafiki zangu wakikuja tunapatana na tu na dirisha, wananisalimia wanaenda. Yeah, so for me ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana. Najiambia nikikataa nani atanisikia, na hivyo nilikuwa nafanya tu kenye naambiwa.
Mhm.
There's a time nakaa tu nalia na so yeah, sikuwa na ile nguvu ya kukataa.
Kabla ya wakati huo, wewe kama binti tu ukiwa na miaka hiyo uliokuwa nayo, uliwahi kudhania kuhusu ndoa na pengine ulikuwa unafikiria ndoa ni nini?
Sijawahi. Hata sikuwa najua ndoa ni nini.
Mhm.
Okay, nasikia tu watu wanaoa ama wanaolewa, lakini sikuwa najua ndoa ni nini hata.
Mhm. Na sasa nikaha ilifungwa na unasema kwamba ulielekea hadi kule kwa kina mume wako. Sasa kulikuwaje kule umefika? Tupatie ile taswira, ndio umefika, haukuuliza maswali, si kitu ambacho ulikitaka. Una miaka 13, we mwenyewe ni mtoto tayari.
Yeah, nakumbuka nilifika, Hata before nitolewe kwetu, before tutoke Moyale, nakumbuka nikilia, au mamangu alikuwa anakuja akinibembeleza, ananiambia utakuwa sawa nini, alikuwa ananipa advice, mtu amefaa kufanya hivi na hivi na hivi, ukielewa hivyo. So after ilifika Marsabit, nilikuwa tu yani maisha yangu kila kitu ilikuwa imebadilika, sielewi, sijui na watu, sijui anything, hata kuamka, kutembea, yani ilikuwa tu so hard, ilikuwa ngumu sana. Mpaka hata nikisikia njaa siwezi ambia mtu niko na njaa. Kuna siku nakumbuka nililia, nikaambia, nikaulizwa ni nini, nikasema mimi nataka nirudishiwe kwetu, nataka kurudi tu kwetu. So ndo hivyo ndo sasa at least nimepata watu walijaribu kuniongelesha, unajua ukiolewa umeolewa, hakuna kurudi, utazoea nini. So yeah, but ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu.
Ninaona inakuwa ngumu bila shaka, kwa sababu ninajaribu kuingia kwenye viatu za binti wa miaka 13 na sasa umeenda kuonana na yule ambaye anafaa kuwa mume wako.
Ilichukua
Kwanza hamjuani kwa sababu hakukuchumbia, haukuwa na muda hata kaku. Kuna ile watu wanasema kwamba mtu unadanganywa kidogo kwa kupewa maneno ambayo yanakufurahisha, kwa sababu wanawake ni watu wa kupewa maneno. Sasa mlipofika kule kwenye nyumba, mlikuwa na pengine mjadala wa aina gani na mume wako? Mmekutana kwa sababu ni lazima mlikutana nyinyi wawili kwa wakati mmoja. Ni kuanza mlianza pengine kujitambulisha, ile inaitwa introduction, ama ilikuwaje? Mlianza kwa kuwa marafiki nyinyi wenyewe?
Mi kusema kweli nilikuwa namuogopa sana, but ye pia alijaribu kuniongelesha polepole. So hata yeye kujuana na yeye ilichukua muda, ilichukua muda, but alikuwa soft yeye pia, hakuwa ile kunilazimisha kama sipendi kufanya kitu ananiambia tu okay sawa, chukua, take your time. Ile alikuwa uzuri, alikuwa anani understand. So yeah, but kujuana ilichukua muda.
Sio mtu ambaye pengine ungecheka na yeye vile watu husema kwenye ndoa, unaweza kucheka na mume wako mkafanya kitu, mkacheza pamoja, pengine hata kuchukua sala pamoja.
Okay, yeah, at least nashukuru at least alijaribu kunifunza hizo vitu zote. Mara ya kwanza ilikuwa namuogopa. Kuna ile ukiolewa umefaa kuwa na ile freedom na bwanako, unaweza ongea na yeye anything unataka, like kufanya anything na yeye venye unataka, but mimi ilikuwa so hard, alafu nilikuwa mshy. So niko kwa ile umri hiyo time, naambiwangu hata ai usiwahi karibia kijana, that time. So okay, najua nimeolewa, but yeye pia alijaribu kuniexplainia hivi na hivi, ukiolewa bibi anafanya hivi na hivi, usiniogope, mimi ni bwanako hivyo, yeah. So alijaribu kuniongelesha, yeah, baadaye nikakuja kujua pole pole, but ilikuwa ngumu.
Na sasa ulikuwa unamtunza kama mke, kwa sababu mke na mume wote hutunzana. Kuna mambo ambayo mke anatarajiwa atafanyia mume wake na kuna mambo ambayo mume anatarajiwa atafanyia mke wake. Kwa mfano, mambo ambayo wake wanapaswa kufanyia mume wao ni kama kupika. Kuna mambo mengine wewe unaelewa, si lazima tuyazungumze waziwazi. Ulikuwa na uwezo wa kutunza mume kama binti wa miaka 13 ambaye ameozwa?
Mi kusema kweli hiyo time niliolewa hata sikuwa najua kupika anything. Sikuwa najua kupika, lakini nilikuwa najua kupika tu chai ama kahawa, kitu kama hiyo. Sikuwa najua kupika anything. So kwa ile ni nyingine pia, ile tendo nyingine pia alijaribu, mi okay, ilinisumbua sana, ilinisumbua sana sana, but yeye pia alikuwa ananibembeleza, uzuri yake alikuwa ananibembeleza kila time kila time, baadaye mpaka nikakuja kuzoea. But ile kwa uzuri mamangu pia tulikuwa tunaongea na yeye, alikuwa na advice, umefaa kuamka asubuhi, mtayarishie bwanako hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. But uzuri kulikuwa na watu kwao wako na ni family kubwa, so kulikuwa na wasichana wengine, so nilikuwa na wakipika nilikuwa nakaa nao nikijifunza kupika. Yeah, baadaye nikajua.
Mlikuwa mnaishi nyumba yenu nyinyi wawili? Ulipelekwa ndani ya nyumba ya mume wako ama mliishi wapi?
Tulikuwa tunaishi na wazazi wake. Yeye pia that time alikuwa mdogo, Kwa mdogo nakumbuka hata harusi ilifanyika I think immediately after alimaliza exam ya form 4.
Ala. Mm-hmm.
So nakumbuka hata result ilitoka tukiwa na yeye. So nilikuwa naishi na family, babake, mamake, kuna family wengine walikuwa naishi nao.
Kwa hivyo ni kama mlikuwa mnalelewa nyinyi wawili, mnatunzwa.
Yeah.
Mm-hmm.
Me actually nilikuwa na feel tu kama niko kwetu, nalelewa tu bado. Sikuwa najua au sikuwa na ile feeling ya kweli mi ni mke wa mtu.
Mm-hmm. Na msimamia hapo Aisha kidogo, unaendelea kusikiliza kipindi ama kutazama kipindi cha Waridi wa BBC. Bila shaka hii leo tuna simulizi ambalo si la kawaida, lakini tunajifunza mengi kupitia simulizi lake Aisha Ake ambaye anatupatia taswira ya ndoa yake aliyoanza kuingia akiwa na miaka 13. Cha ajabu ni kwamba anasema hata hakumfahamu yule mtu ambaye alikuwa muoe, walikutana tu, na hata wakati walipokutana hata chumbani ilikuwa ni kama ni watu hawajuani, hawajui waanze wapi waelekee wapi. Niangalie ni akina nani ambao wako nasi. Shukran sana tu watazamaji wetu. Jabi Solomon, shukran sana kwa kuwa nasi. Amina M Ali, shukran sana. Joel Samson, shukran sana. Salum Kabati, shukran sana kwa kuwa nasi. Athuman Milimo, shukran sana. Abdul Omari ana swali, nataka kujua asa wanazo kutoana. Sijaelewa vizuri, lakini anauliza Bi Aisha changamoto alizokutana nazo akiwa katika ndoa hili, atakuwa akieleza. Shukran sana Hilary, swali lako litajibiwa na nitalisoma. Yusuf Mbaruku, shukran sana kwa kuwa nasi. Eneza Peter, nawapata vizuri kutoka Dar. Huyo mume wako bado wanaishi pamoja, atakuwa akijibu hilo muda usiokuwa mrefu. Lakini kusoma mengi tu kuhusiana na Bi Aisha, pia unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na mwanzo wa ndoa yake hadi wakati huu ambapo tunazungumza akiwa na miaka 26, yuko wapi? Je, yuko na yule mume? Ni mambo atakuwa akiyajibu. Je, katika ndoa ile kulikuwa na watoto? Ilikuwaje? Tutapata yote katika kipindi hiki cha Waridi wa BBC tukiwa naye Bi Aisha. Naam, hadi wakati gani ilifika ukaanza kumpenda mume wako? Kwa sababu naamini wakati mnaoana hukuwa unampenda, hata yeye naamini hakuwa anakupenda, lakini kwa sababu kuna desturi katika baadhi ya jamii, kwa mfano jamii yenu kulikuwa na kwamba ni kawaida kwa wasichana kufanya hivyo, kwa hivyo watu walikubali tu, lakini we hadi uliwahi kumpenda ile watu sema I'm in love, yani unasikia tumbo joto kwa sababu umemuona mtu unasikia kidogo vizuri. Uliwahi kuwa na pengine hisia kama hizo?
Kusema kweli kumpenda ilichukua muda. I think after 5 years of our marriage ndo nilianza at least hiyo mapenzi ilianza kuingia
Mm-hmm.
kidogo kidogo, like kwa ile period hiyo mwaka niliolewa mpaka ifike hiyo 5 years. For the first 2 years ilikuwa sawa, 3 years kidogo kidogo ile unajua mi pia naona tunaishi pamoja na wazazi wake, sikuwa namchukulia huyu ni bwanangu, nimefaa kumheshimu. So kumpenda, yeah, nilimpenda but ilichukua time. I think ilienda mpaka kama miaka 4 5 ndo nilianza kumzoea. Yeah.
Mm-hmm.
So I think for him, yeye unajua venye mamangu aliniambia, yeah, the first day alikuja ndo kumbe alisema, unajua alikuja kuozeshwa msichana mwingine.
Mm-hmm.
So yeye alikuniona ndo alichange mind, akasema kama sio huyu sitaoa tena.
Ala.
So I think kwake yeye yake ilianza tu the first day aliniona.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naam, ulipata mimba, ulishika mimba katika wakati huo umeolewa, mwaka huo ambao uliolewa ama ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa tu hiyo mwaka niliolewa January na by hiyo September ilikuwa najifungua mtoto wangu wa kwanza, na ilikuwa ngumu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo period ilikuwa ngumu sana. After nilifika hiyo miaka hiyo mwezi 9 ndo nilifanyiwa operation. Before nilikuwa tu nakumbuka hiyo siku nilikuwa nataka kupika, nikamwambia msichana wangu wa kazi aniwekee moto mahali nini. So nimeweza kupika hivi, kumbe pressure ilikuwa juu na sikuwa nimejua. That time nilienda clinic nikaambiwa pressure yako iko juu, jaribu control mafuta na chumvi hivyo.
Mm-hmm.
So that day asubuhi niliamka nikapata naumwa na kichwa, Nika ignore tu, nikameza Panadol, nika ignore, nikaendelea tu na shughuli, nikaanza kupika.
Mm.
So I think ni ile sasa nilikuwa na msichana wangu wa kazi, but alikuwa anani guide venye nitapika nini. So venye nilijaribu kupika hivi, ilikuwa ile moto wa kuni aliniwashia nje kwa sababu sikuweza kukaa kwa kitchen kwa sababu ya joto. So nimeanza kupika hivi, nikasikia tu kizunguzungu, nikamwambia ai, aki unishike unishike, hivyo tu before nijue hata nilianguka. So nikakimbizwa hospitali na majirani, and then kumbe sikuwa nimejua nilianguka, miguu yangu ilianguka kwa moto, nikachomeka hapo chini. Sasa sikuwa nimesikia. So nilipelekwa hospitali after a week, after 7 days hivi ndio nikaamka, hata sikuwa najijua.
Mm.
So nimeamka nimejipata niko hospitali, najaribu kuamka nimeshindwa. So nikaona watu ni wengi wamejazana hapo, nikashindwa nini inaendelea. So nikasikia mtu akiongea kwa simu, I think alikuwa nje, side ya nje kwa dirisha, akasema, tumekuja kuona Ake na amejifungua na akapoteza mtoto. So nilisikia tu hiyo nikaanza kulia, yani ilikuwa uchungu sana.
Mm.
But nashukuru at least unajua mtu kama siku yako haijafika hiyo, yani hiyo moment ilikuwa so hard, mpaka watu walikuwa wananiambia hiyo place umetoka, yani Mungu tu amekusaidia cause ilikuwa mbaya.
Naam. Mm.
Kumbuka nikamwambiwa nimetoka na damu na kwa mdomo, mapua.
Mm.
So yeah, hata hawakudhani nitabaki, mpaka madaktari walisema kama kuna familia wake waite wakuje, like walisema tu ni 50-50.
Mm.
But alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mm. Asha, pengine kushika na kubeba mimba kwa msichana wa miaka 13 nadhani kwamba sio rahisi. Ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Nakumbuka nikianguka anguka kila wakati, Father alikuwa ananichunga sana. Anambia, ai chunga hivi, like, I think ni hiyo uzito, na mimi nilikuwa mdogo. Sasa hivi at least nimegrow, at least niko na nyama. That time nilikuwa mkonde sana. Yaani unapata tumbo iko mbele, hata ilikuwa ngumu sana.
Mm. Na unadhani pengine hali hii ambayo ilikupata hospitalini hadi ukapoteza fahamu kwa siku hizo ambazo unasema zaidi ya 7, huenda ni kwa sababu hukuwa umefikisha umri wa hata kushika mimba?
Kwa sababu unajua hiyo time nyumba ya mtoto pia bado I think haijakomaa.
Mm.
Yeah. Alafu sikuwa najua about pregnancy, about yeah, I think ni ile mwili haijakomaa
Mm.
like kubeba mimba.
Na pole sana kwa kumpoteza mtoto wako wa kwanza, bila shaka kwa sababu alikuwa amefika wakati wa kutoka duniani akiwa alikuwa na miezi 9, sio? Pengine ulifuatilia kujua ni kipi ambacho kilisababisha kifo cha mtoto wako? Ni kwa sababu ulikuwa na shida ya kujifungua wewe mwenyewe ama ni vipi?
Okay, walisema unajua nyumba ya mtoto pia ilikuwa ndogo na walifanya CS haraka kwa sababu mi mwenyewe sikuwa najielewa, ilikuwa hali mbaya.
Mm. Mm.
Hata waliambiwa wachoose mama ama mtoto ni gani watasave, hata madaktari.
Mm-hmm.
So wakasema mama aseviwe ndo maybe mtoto akifanikiwa pia ni sawa.
Mm-hmm. Na pole sana.
And then pressure ilikuwa juu.
Mm-hmm. Pole sana kwa yale yaliyokufanyikia, lakini ulikuja ukajaliwa watoto.
Yeah, nimekaa 2018 mwisho mwisho nikapata tena mimba ingine.
Hapo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Hapo katikati 2018
Ulikuwa na miaka mingapi?
nilikuwa 14.
Mm-hmm.
Nilikuwa 14. Fika 2018 katikati nikapata mimba ingine tena. So hiyo pia ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu.
Mm-hmm.
Nilikuwa mgonjwa kila wakati. Nakumbuka mpaka nilipelekwa Mombasa, nikaenda huko kutibiwa. So ilikuwa ngumu, unapata pressure iko juu, iko chini. Yeah. Nikaenda so kutoka Marsabit tulihamia Nairobi nikiwa na hiyo mimba yangu wa pili.
So nimekaa like kama mwezi 3 hivi ndo nikaenda Mombasa. Hata nilijifungua huko, nilienda kutibiwa huko, nilikuwa mgonjwa kila siku, so nikaenda huko nikatibiwa, nikajifungua Mombasa, nikarudi after wiki moja.
Mhm. Mhm. Lakini mtoto ulijifungua mtoto salama na mtoto yuko vyema?
Mtoto ako salama, lakini huu wangu wa pili pia siku nilipelekwa hospitali hata sikuwa najua.
Mhm.
The same thing like venye nilianguka wa kwanza. So hii pia nilikuwa naishi kwa auntie wake, my ex. So yeye ni nurse. Yeye ndo alinipeleka hospitali. Sikuwa najijua hiyo siku pia.
Mhm.
Aliniambia pressure ilikuwa juu, nilikuwa sikuwa najielewa, nikapelekwa, nikatolewa mtoto. After like some hours ndo nikajijua tena. Hata sikuwa na venye nilipelekwa hospitali sikuwa najua.
Mhm.
Yeah.
Na ulifanyiwa upasuaji ama ulijifungua kwa njia ya ambayo ni ya kawaida kwa wanawake?
Ilikuwa upasuaji kwa sababu bado that time pia sikuwa najielewa.
Mhm. Baada ya hapo pengine ulipata mtoto mwingine?
Sasa after 8 months ule wa kwanza wa pili ndio sasa nikapata mimba ingine tena.
Mhm.
Na hiyo pia ilikuwa tu hivyo, ilikuwa tu in and out hospitali, mara na bleed, mara naanguka, mara yani ilikuwa tu mbaya.
Mhm.
But yeah, baadaye sasa daktari, mara kwanza nilipata hiyo mimba sikuwa nimejua. So nimepata tu nimeamka niko na morning sickness nini, nikasema wacha tu ni hata before niende hospitali nijipime. So nikaenda chemist nikabuy, nikapima ile ya pregnancy test. Nakumbuka nikiwa kwa washroom nikijipima nikaanguka. Like nimepata iko positive, nikaanguka kwa washroom. Ile kushtuka
Naam, naelewa.
yani sikuamini. Nijiambia yani So venye niliamka nikajijua, nikaenda nikaambia ex wangu. Na that time unajua after nilijifungua wa pili, at least tungeenda hospitali kuwekewa maybe ku plan about family planning.
Mm.
So for me ni lazima mother-in-law anipeleke, lazima tuende na mama hivyo. So that time mimi after nilijifungua yeye alisafiri to Marsabit. So tulikuwa tunamgoja yeye arudi ndio tuende na yeye hospitali maybe kupangiwa hiyo family planning. Yeah, so before yeye arudi hata nishapata, na tukamwambia habari, ni watu walishtuka. Yeye pia alikuja mbio na hatujaiambia mtu.
Mm.
Nakumbuka watu hawako, hakuna mtu alikuwa anajua nilikuwa na mimba, like hakuna. Hata siku nilijifungua kila mtu aliuliza kwani alikuwa na mimba?
Mhm.
So yeah, huo watatu pia nilikaa ikafika 9 months nikapelekwa hospitali, nilikuwa na ile labor pain. So nakumbuka tulienda hospitali na nyumba ya mtoto ilikuwa ndogo sana, like haikuweza kufunguka na nilikuwa na so much pain mpaka nikamwambia mimi nimechoka.
Mhm.
So alafu daktari pia akaniambia, mtoto wa pili ulizaa lini? Nikamwambia last year. So akaniambia kama ulifanywa last year na sasa hii kuzaa normal itakuwa ngumu kiasi.
Mhm.
So hivyo ndo sasa I think bado hiyo nyumba ya mtoto haikuwa imekomaa.
Mhm.
So inabidi tena nifanyiwe upasuaji ingine.
Mhm. Na bila shaka inaonekana kwamba ulishika mimba, yani mimba za kufuatana, na ukawa kwamba umefanyiwa upasuaji wa haraka katika kipindi kifupi pengine cha miaka 2. Hilo lilikuathiriaje? Liliathiri mwili wako kivipi? Kwa sababu hali ya upasuaji sio hali rahisi. Siku hizi kuna kuwa na kwamba watu ama utasikia tetesi kwamba wanawake wengine wanachagua kufanyiwa upasuaji, lakini wewe umepitia katika kisu kile na unajua, lakini ilikupatia pengine changamoto gani baada ya kufanyiwa upasuaji hasa huo wa haraka ambao ulifuatana na bado una mtoto wa kunyonyesha na kumlea?
Kusema kweli ilikuwa ngumu. After nimejifungua watatu, I think mtoto pia kilo ya huu wa mwisho kilo yake ilikuwa kubwa. So I think waliongeza kidogo ile upasuaji.
So after one week nimerudi nyumbani. Ilikuwa ngumu sana, sikuweza kukaa, siwezi kaa vizuri, silali, like kuwezi simama.
Mhm.
So I think kuna venye waliacha, sijui hawakushona vizuri ama nini, but ilianza kunisumbua, ilikuwa inatoa maji, inatoa damu. So inabidi tena turudi hospitali after one week. Wakaniangalia, daktari akaniambia lazima sasa turudi, nirudishwe theater tena ishone vizuri, ni kama kuna mahali space waliacha.
Mhm.
So after a week tena nikarudishwa theater, nikashonwa. Yeah, but ni ngumu. Okay, sijui mbona watu wanapenda, lakini hiyo upasuaji inakuanga ngumu. Like mpaka wa sasa hii saa zingine kuna baridi, unasikia uchungu.
Mhm.
Maybe ukiinama chini sana unasikia uchungu, huwezi beba vitu mzito.
Mhm.
Yeah.
Na Asha, kwa yote haya yamefanyika katika ndoa uliokuwa mtoto, hata kujifungua watoto wako, lakini sasa baada wakati umejifungua hawa watoto wote na wakati tunazungumza sasa, je, ndoa ipo? Muliendelea? Kwa sababu sasa wewe ni mtu mzima, una miaka 26, umekomaa na unaweza kujiamulia mambo mengi. Ile ndoa iko, na kama iko ama haiko, ni kitu kipi ambacho kilifanyika? Na unaposema hivyo pia kutakuwa na swali nitakuuliza kuhusu unapoangalia nyuma, changamoto za kuwa kwenye ndoa ukiwa msichana mdogo ni zipi?
Changamoto ni okay, sahii siko kwa ndoa, tumeachana. Sababu after nimejifungua hawa watoto watatu, tulikaa na ex wangu, nikamwambia okay, sahii nataka nitulie kidogo, at least nichukue break before ni like hao watoto wangu niliwapata kwa shida, you know, that time, that period ya mimba ya pregnancy pia nilikuwa napitia shida in and out hospitali. So nikamwambia sahii wacha for now niwalee hawa watoto, walee hawa tukipanga at least nipumzike. So tukasikizana, but nimekaa nimefika miaka 5 hivi ndio family wake wakaanza kuleta shida.
Mm.
Oh, bibi yako hazai, oh nini, tutakutafutia mwingine umuoe. So okay, kwa akili yangu nilikuwa najua tu yeye ni mtoto wa pekee kwa wazazi wake. So nilikuwa najua tu kwa akili yangu I'm sure anataka watoto wengi, na mimi already nishakuwa na hiyo wazazi tatu, na nilikuwa tu najua kwa akili yangu sitampea watoto wengi venye wazazi wake wanataka ama watu wa family walikuwa wanataka.
Mm. Mm.
So ndoa alafu yangu nilikuwa naishi na wazazi wake na mama. So kila kitu si kama mama nyumba unaamka useme leo tunapika hii ama tutafanya hii. Yaani maisha yangu yote lazima ipitie mother-in-law kwanza. Namwambia mama nimepanga hivi na hivi, iko sawa tufanye, you know? Like kila kitu lazima yeye aseme sawa ama hapana.
Ala.
So hiyo ndio ilikuwa challenge.
Mm-hmm. Kwa hivyo haukukuwa na uhuru wako kama mke, yani kila kitu lazima ufanyiwe ama upelekwe kwenye sherehe, lazima upelekwe dukani.
Yeah.
Ilikuwa vipi hali kama hiyo?
Ni ile yani nakumbuka mpaka watu wananiuliza, watu wa kwetu walikuwa wananiuliza, yani hakuna mahali unaweza enda bila mama mother-in-law. So I think mimi pia cause venye nilikuwa na grow okay, hiyo kuolewa mapema na sikuwa nimeona mamangu around. Sasa yeye ndo mtu kama mamangu, you know? So nilianza kumpenda, namchukulia tu kama mamangu. Nakumbuka the first time mara ya kwanza hata sikuwa najua nitamuita nini. So nilikuwa najiuliza nitamuita aje cause kikwetu cause wako close na wazazi wangu, nimefaa kumuita auntie. So na bado ni kama mama nataka nimefaa kumuita mama. So nilikuwa confused mpaka nakumbuka nikiuliza ex wangu nitaanza yani nimefaa kumuita aje. So ex wangu akaniambia unaweza muita mama. So yeah, hivyo ndo nikaanza kumuita mama. Nakumbuka since that day nilianza kumuita mama, alikuwa tu kama mamangu.
Mm-hmm.
Nilikuwa nampenda tu kama mamangu, nilikuwa namchukulia kama mamangu. Kila kitu yangu, hata sikuwa naelezea wazazi wangu ama nani, kila kitu yangu ilikuwa yeye. Kila mahali tunaenda, like hata nikiambia ex wangu nataka kufika mahali, ananiambia ah, ngoja mama akuje muende na yeye, you know?
Mm-hmm.
So kila kitu ilikuwa ilikuwa tu ni yeye, like hakuna kitu nilikuwa nafanya peke yangu ama nijiamulie nifanye hivi na hivi.
Kwa hivyo pengine mojawapo ya mambo ambayo yalipelekea ndoa isifanye kazi ilikuwa ni hilo, na pengine basi kwa sababu nasema kulikuwa na shinikizo aoe, alioa.
Okay, mara ya kwanza nilijaribu kukataa. Okay, yeye pia nilijaribu kukataa baadaye, lakini nikajiambia okay, nikijua tu utaoa. Aliniambia wazazi wangu wa family wananiambia hivi na hivi, wananiambia nioe nini, so nikasema ni sawa, lakini as long as utakubali venye like usikuje kunitesa ama kutesa watoto wangu. Kama utachukua majukumu yako kama baba na bwana, maybe kama mume, mi sina shida. So but alidelay kidogo after aliambiwa hivyo alidelay, but bado family walikuwa na complain. Nakumbuka there's a time tulikosana, wazee walikuja kwetu, walikuwa wanaongea, so walikuwa wanasema hakuna venye mtu anakaa tu, unakaa tu kwa nyumba ya mume unakula tu chakula na uzai. So nikasema "Ah, sasa watoto wawili nimezaa, kwani si watoto, na huwezi wajibu wazee." So yeah, so that time ndo family walianza kumtafutia bibi, baadaye akakuja akaoa. Na ile siku alioa, before aoe pia aliniambia kuna msichana nimempata, akaniambia kumbe ni mtu tunajuana.
Ala.
Msichana alimuoa ni mtu namjua, alikuwa anaishi tu, ni jirani tu, by the way, nyumba ilikuwa alikuwa anaishi next na sisi. Na yeah, venye alikuja akaniambia, nikasema okay, kama ni yeye hata alhamdulillah iko sawa, at least ni mtu namjua, ni mtu alikuwa anakuja kwangu, alikuwa ananitembelea, ni mtu namjua vizuri yani, hata nyumbani tumetoka place moja Moyale. So nikasema sawa, as long as kama utaenda maybe utafute wasichana wengine siwajui, maybe wakuje watuharibie maisha yetu, ni sawa, kama ni huyo ako sawa. So hivyo ndo alioa.
Lakini ndoa kati yako na baba ya watoto wako haikufaulu.
Haikufaulu kwa sababu alioa na hata kila kitu ikabadilika, yani alichange tu kila kitu yetu, yani mpaka nilikuwa najiuliza kwani mtu ni mtu yani yule tu nilikuwa namjua tunaishi na yeye all those years. Nilijaribu kumwelewa, like hakutaka kuniona.
Ikawa ni ngumu tu sasa.
Aliolewa, ngumu sana,
Oh, alipooa hataki kukuona. Bila shaka Aisha, kidogo pengine tusome pia kutoka kwa watazamaji wetu tunapokuja kumalizia kipindi ili kupata hoja zako za mwisho hasa kuhusiana na changamoto za ndoa za mapema.
hataki kuniona.
Bila shaka Aisha ni mwanamke ambaye amepitia mengi, kujaribu kupata ile picha ya machungu, ya kujifungua, ya kuanza kuelewa mume ni wa kazi gani, si kitu rahisi, lakini yuko hapa kueleza bayana kilichofanyika. Elias Lukamei inawezekana pia alitaka kuoa kutokana na imani ya dini yake kuruhusu ndoa nyingi. Pole sana kwa hayo uliyoyapitia. Ninamuona Daniel, asante sana Daniel kwa kuwa nasi. Karistas Fusi, pole Aisha, ndoa ya umri mdogo inaumiza sana. Namuona nani mwingine nikiwa Bukavu DRC na wapata 5 kwa 5. Shukran sana kutoka DRC. Karistas, nimesoma yako. Elmara Muita Henry anasema kutoka DRC, jamani, mbona kama wameshaoza mtoto huyo, bado yuko mbichi sana, wanaumiza haki zake kabisa. Kiswahili cha kule kwa Bana Kongo akisema kwamba bado mbichi sana. Kunaye Washington George Makweta Jr, hiyo nchi, anauliza kuhusu sheria za nchi. Bila shaka sheria za nchi hii ya Kenya zinasema kwamba sio vyema kwa watoto kuozwa kama mtu hajafika umri wa miaka 15, lakini bila shaka kuna sheria ambazo zinafuatwa na makabila mbalimbali na huenda hizi ndizo sheria ambazo zilifuatwa. Lakini hivi sasa Aisha anazungumza akiwa kama mtu mzima wa miaka 26 akiangalia nyuma kuwa funzo kwa wasichana ambao huenda wana hatari ya kuozwa katika ndoa za mapema. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake Bi Aisha, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale kuna taarifa nyingi tu, lakini kuna taarifa hii kuhusu maisha yake Aisha. Anasema, niliolewa nikiwa na umri wa miaka 13.
na mtu ambaye sikuwa hata ninamfahamu, ninamjua. Anasema usiku wa kwanza ndio alimfahamu, alimjua, na wakaendelea kwa miaka mingi zaidi ya 5 katika ndoa ambayo ametupasuria mbarika na kusema kwamba haipo tena ile ndoa, lakini yeye yupo kueleza mengi ambayo yalifanyika. Nilikuwa nirudi kwake, lakini namuona kidogo amepotea. Tulikuwa naye Bi Aisha Ake na tulikuwa nadhani kwamba tutajaribu kumpata labda nisome baadhi ya watu wengine hapa kabla tujaona kama tutafanikiwa kumpata Aisha ili atupatie hoja zake za mwisho. Naomi Limo anasema kumradhi, nawapata vizuri nikiwa Kilimanjaro, Tanzania. Jamani wazazi, tusiwaoze mabinti wadogo, waacheni watimize ndoto zao. Vile vile shukran sana Veronica Shani kwa kuwa nasi. Edwin Karigo, pole Aisha, ulikuwa na roho nzuri tu hata ukamruhusu mumeo kuoa mke wa pili. Demestras Ruhangisa, shukran sana kwa kuwa nasi. Karin Lukonge, shukran sana kwa kuwa nasi. Afidhal Katani Baba Musa, shukran sana kwa kuwa nasi. Ni wengi tu ambao wametufuatilia. Sijui kama mwelekezi wangu atanieleza kwamba tumempata Aisha, tulikuwa tuwe naye ili atupatie hoja zake za mwisho, hususan katika hali ya kuelewa changamoto hizi za ndoa. Lakini hata kabla ya kuwa kwenye kipindi hiki nikizungumza na Aisha, alikuwa tayari ameniambia changamoto nyingi zinakumba wasichana ambao wanaingia kwenye ndoa, hasa kwa sababu kisaikolojia hata kimwili hawako tayari kukabiliana na mambo ya ndoa, hawako tayari kwa sababu bado ni watoto na bado wanafaa kulelewa vizuri. Basi ndiposa tukasema kwamba kwa mengi kuhusiana na maisha yake Bi Aisha Ake, unaweza kutembelea ukurasa wa bbc.com. Ukiwa pale utasoma taarifa hiyo ambayo anaeleza aliolewa akiwa msichana mdogo wa miaka 13, na wakati huo ilikuwa ni shida tupu, majonzi mengi, na ikawa basi ameona haifai, na miaka baada ya miaka zaidi ya 5 hawakufaulu kuishi pamoja. Ninaelezwa kwamba hatujafaulu kumrejesha Bi Aisha Ake kwenye njia ya Skype ambayo tulikuwa tunaungana naye tukiwa naye akitokea mji wa Nairobi, Kenya. Lakini bila shaka ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake, ameelezea pia changamoto za ndoa za mapema, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utasoma taarifa hii ambayo itakukamilishia uhondo huu wote kuhusiana na maisha yake Aisha, akielezea changamoto za ndoa za mapema. Niwashukuru sana nyote nyote wafuasi na watazamaji wa kipindi hiki cha Waridi wa BBC ambacho hukujia kila Jumatano, na bila shaka ninaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, siku ya Jumatano ijayo tutakuwa na mwanamke mwingine akitupatia simulizi lake la maisha. Jina langu ni Ann Ngugi kutoka hapa studio, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na kutakia siku njema. Kwaheri.